Precious Lord, linger near when my life is almost gone. Hear my cry, hear my call, hold my hand lest I fall. Take my hand, precious Lord, lead me on. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home.
Bwana asifiwe. Jamani, nianze kwa kumshukuru daktari kwa kutuletea afya ni nini, ukamilifu wa mtu kimwili, kiakili, kiroho na kijamii. Na mama wa kaya na familia ametuletea chanzo cha familia ya kwanza hapa duniani ya Adam na Eva. Bwana asifiwe. Nawashukuru sana watangulizi wangu. Yupo adui mkubwa anayeingia kila familia, anayeingia kila taifa, anayeingia kila mahali wanapoishi wanadamu. Huyu adui anaitwa kifo. 1975 saa 10 jioni, nikiwa nauza miwa, nikaona magari mawili yana bendera ya TANU yanaelekea nyumbani kwetu. Baba yetu alikuwa ameenda Shinyanga kwenye mkutano wa TANU. Magari mawili, moja lina bendera. Si mnajua mwenyekiti wa TANU au sasa hivi wa CCM, si lazima awe na bendera, na nyuma ana gari la mkuu wa mkoa. Mimi nilikuwa mtoto wa mwalimu na baba yangu alikuwa muasisi wa chama cha TANU. Walikuwa wameenda kwenye mkutano kuchagua viongozi wa TANU, na mimi nilipoona magari mawili yanakuja nikaruka, nikasema huenda baba yangu amepanda cheo. Magari yanakuja taratibu, yanakuja taratibu, yakafika yakasimama. Yaliposimama akateremka mkuu wa wilaya, alikuwa anaitwa Mandawa, mkuu wa wilaya Bariadi wa kwanza. Mandawa akateremka, nikaangalia angalia, akateremka. Mwenyekiti wa TANU alikuwa anaitwa Charles Nkenyenge, nikakaka akateremka. Katibu tarafa tulikuwa tunamuita jina la utani, alikuwa na vidole 12, Mazara. Sasa mbona baba hateremki? Walipoteremka hao watatu wanamwandama babu. Babu shikamoo. Na babu hajui hata Kiswahili. Habara baba baba. Anamuuliza, wewe mzee Mbenani, una watoto wangapi wa kiume? Babu anajibu, na watoto wawili wa kiume na wa kike wawili wanne. Ehe, wale wa kiume wako wapi? Wako wapi? Mmoja yuko Sumbawanga, idara ya maji na umeme, na mwingine ni mwalimu na ni katibu wa TANU. Walienda juzi kule Shinyanga kwenye mkutano wao. Anaambiwa mzee pole, yule aliyekuwa Shinyanga kwenye mkutano mzee Kilulu tunaye kwenye gari. Waliposema hivyo, hey, mi macho yakapoteza fahamu. Wengine wote wameteremka, alafu naona lile gari la pili kule kuna wanamgambo wametulia ndani. Kumbe hawajaambiwa kuteremka bado, wanatoa introduction. Familia ijue kwamba mzee Kilulu amekufa, yani baba yangu. Ndio wanamwambia sasa babu, yule mzee Kilulu tunaye humu alifariki jana kwa kupewa sumu. Aliye kwenye breakfast wakampatia chakula, mandazi mawili na chai ya maziwa. Chai ya maziwa baba hajaimaliza mpaka leo.
Watu wabaya walimtaimu, maana alipendekezwa kuchaguliwa kuwa katibu mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo wakasema huyu hakumuwahi, ni kumuondoa tu. Kura zake zilikuwa hamna mtu wa kuzizuia. Wakaambia yumo mzee Kilulu amefariki, kwa hiyo jamani tumemleta. Wakati wanasema tu hivyo, mgambo wakaamrishwa jeneza la baba likatolewa. Ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi kuona mtu yuko kwenye jeneza, maana enzi zile walikuwa wanazikwa na ngozi uliolalia. Ukifa wanakutoa na godoro moja kwa moja, huo ni mkosi, haubaki. Ni bora walale kwenye chaga, lakini sio godoro ulilofia. Zamani bwana, ushamba nao. Kama unaona elimu ni ghali, basi jaribu ujinga. Kama unaona elimu ni ghali, jaribu ujinga uone. Tulikuwa tunazikwa hovyo, sasa hivi hata mazishi ni mazuri. Bwana asifiwe. Leo mwenzetu ametutangulia, Mr. Membe amezikwa. Na basi Mungu awape pole huko. Baba akatolewa, akaingizwa ndani, jeneza likafunguliwa, tukamwangalia, ni yeye. Tulilia. Yaani mimi nililia nikasema nimetosha, sitalia tena hivi. Una habari, nililia siku 90. Na nilikuwa naamini kwamba nikilia kwa bidii kwenye kaburi ya baba atafufuka. Umulilile, yaani hata upige na muziki hivi, utingishe na kiuno hivi, hamna. Baba akaenda hivyo hivyo, tumekaa sasa bila baba, tumeteseka sana, lakini Mungu ametusaidia, tumekuwa watu wazima. Kifo, nani ambaye sio mhanga wa kifo? Niwaambie watu wa Mtakuja, hata wale mnaobeza mahubiri, mnadhani kwamba labda tunapoteza muda. Hamjafikiri vizuri, fikirini vizuri. Je, ni familia gani haina adui huyu kifo aliyeibwa na Dr. Remmy Ongala? Huyu ndiye ametuachisha shughuli zetu. Mimi ni dereva taksi wa mkoa wa Simiyu na ni mtu maarufu, nabeba matajiri, na ndio maana nina gari mpya. Oh, utabeba mke wa tajiri ni gari kolokolo. Watu wanataka gari mpya, gari nzima. Lakini nimeacha, nimekuja, nitakaa hapa, mtakuja hapa, mtakuja mtawa, mtakuja hapa ndani ya siku 21. Kwa nini? Aliyenileta hapa ni mzee Mauti. Tuna ugomvi na mzee Mauti, anatukula kila siku. Huyu alitoka wapi? Mwanzo 3. Msomaji wetu unasoma vizuri sana. Wewe teremka tu mpaka nitakuzuia. Mwanzo 3.
Kitabu cha Mwanzo 3, maandiko matakatifu yanasema, basi nyoka alikuwa mwelekevu kuliko wanyama wote wa mwitu.
Yanasemaje? Hapana, hapana, sio mwelekevu.
Alikuwa mwelevu.
Asante, anza upya.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
Nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu.
aliowafanya Bwana Mungu.
Twende.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Ndio. Hivi ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu, msile matunda yote ya bustani.
msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambia nyoka,
matunda ya miti ya bustanini twaweza kula,
matunda yote twaweza kula,
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema,
lakini matunda ya mti wa katikati
katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala kuyagusa,
Mungu amesema tusiyale wala kuyagusa, msije mkafa.
msije mkafa. Fungu la 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula
Fungu la 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula itakuwaje?
matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Mtakuwa kama Mungu. Hebu ona eti mkijua mema na mabaya.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Sikiliza. Katekeleka ya turominze mihewe. Mwanamke.
wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika, wafaa kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala,
Sikiliza. Sikiliza. Akatwaa katika matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akafanyaje?
akampa na mmewe, naye akala.
Asante.
Amina.
Mimi nashangaa ati mnasemaga kwenye familia hii li mwanamume la hapa ni lijinga au li mama la hapa ni lijinga. Mimi nawashangaga na watazamaga na waanzia miguuni mpaka kichwani, nasema huyu naye hajasoma Biblia. Mwanaume na mwanamke wote tumekunywa uji wa wagonjwa, mji wa kifo. Biblia inasema walipokuwa katika bustani ya Edeni walipewa sheria moja tu, miti yote matunda yake kuleni, ila mti ulioko katikati wa ujuzi wa mema na mabaya msiule, siku mtakapoula mtakufa hakika. Nataka niwaambie, shetani alisema mkila hamtakufa hakika. Mungu alisema mkila mtakufa hakika. Shetani na Mungu nani mkweli?
Mungu,
Tunakufa hatufi?
tunakufa.
Kuna familia hamna makaburi? Mwanamke alidanganywa na nyoka, lakini mwanamke naye alimpa Adamu akala. Ati mnasemaga wanaume ni wajanja. Mimi naona mwanamke ndiyo mjanja, maana ndiye aliyemshawishi mwanaume akala tunda. Mwanamke alidanganywa na nyoka kule, ambaye nyoka alichukua sura tu ya nyoka, lakini kiuhalisia alikuwa ni shetani. Mwanamke huyo alipochukua lile tunda, alifika kwa Adamu akamwambia, mimi nimekula. Sasa rafiki yangu, haijulikani ni maneno gani yaliyotumika kumconvince huyu mwanaume ale lile tunda, lakini ilikuwa ni discussion kubwa. Sasa hata leo nani anazidiwa ubongo na mwenzake? Tumama siku hizi tunavaa tu bana makalio, wanaume wanazizima, wanahonga hata gari. Kamebana tu makalio. Kwani makalio wala hayaliwi wala hayaolewagwi? Kwani mwanamke akibana makalio kiyaona yanaenda Kilimanjaro, Dodoma, Iringa, mkifika huko utayaoa. Hayaolewagwi wala hayaliwi, lakini yamemaliza hela za watu. Makalio tu. Nyinyi mnasema wanaume ni wajanja. Maana make tu yamekaa kikao yakasema hawa wanaume watatusumbua tu, hawa hela zao ni zetu. Leo ni mama asubuhi hapo limenisalimia, mzee shikamo, marhaba, limeshikilia bia 4 huku mbili na huku mbili, linatoka linaenda nyumbani. Nikaliambia vipi, wajionaje? Akasema kwani kuna nini? Wewe unasemaje baba? Nikasema mimi nakusalimia tu afu nakujulia hali, mimi nimekuja kwenye mahubiri. Likaniambia hubiri sana, wacha tukule vya wajinga. Na hapo mwanaume alikuwa na Toyota VX amewasha asubuhi, ameondoka, akaliacha. Huenda na 100,000 ameacha mezani. Nani mwenye akili, mwanaume na mwanaume? Wanawake ni wana akili, tuna akili kweli sisi. Yaani mtu amepata tu makalio unampa laki. Makalio tu hayaliyagu hata kuliwa. Wanawake wakasema hawa wanaume wajinga wajinga hawa, tuvae tu nguo fupi watatupa hela. Sababu unaona vimama vinavaa tu nguo fupi hivi. Sasa wewe si umwambie na mke wako nyumbani hapo avae fupi. Kwa nini umalize hela kwa waliovaa nguo fupi na wewe unaye nyumbani? Simwambie tu mama John katwali kuhema unayolola nani? Esile vile. Lakini wanaume tumemaliza hela. Ukiona tu tumevaa za kufika hapa unamimina hela hapo. Familia zinateseka, watoto hawaendi shule, kila kitu hakiendelei. Sababu gani? Mwanamke aliyedanganywa na nyoka. Eti sisi sio wajanja. Adamu akapelekewa lile tunda, sijui aliambiwa vipi rafiki yangu. Yule mwanamke akamconvince na mwanaume naye akafanyaje? Akala. Alipokula wote wakamkosea nani? Mungu. Mungu alisema mkila hakika mtakufa. Leo tunakufa. Na ndiyo maana kanisa la Igoma likasema tupeleke mahubiri, mtakuja. Ikiwa watu watakubali huko wakabatizwa, tuwajengee kanisa huko.
Wapate tiba ya kifo. Semeni amina jamani.
Amina.
Simunipungie na mkono jamani, haleluya.
Amen. Amen.
Mtakuja, tumeleta tiba ya nini?
Ya kifo.
Sasa huu ni mkutano wetu. Anaweza akatokea mwanamke au mwanamume akaniuliza swali. Hoja hili nilijibu kabla sijaulizwa. Je, hii dhambi iliyoletwa na Adamu kimsingi ilitokea wapi? Au huyu shetani alitokea wapi? Nataka niwe mkweli, niseme kama Biblia inavyosema. Vita vya uovu vilianzia mbinguni. Vita vya uovu vilianzia wapi jamani? Ambako Mwenyezi Mungu anaishi. Kule mbinguni yupo Baba, kule mbinguni yupo Mwana, kule mbinguni yupo Roho Mtakatifu, kule mbinguni wapo malaika. Ndio waliotengeneza hizi sayari. Na hao malaika waliwekewa malaika mkuu alikuwa anaitwa Lucifer, kwa sasa anaitwa Shetani. Na uzuri yeye yuko hapa duniani hata sasa hivi ananisikia. Huyu Shetani moyoni mwake kulitokea hila fulani. Baada ya mambo fulani kufanyika kule mbinguni, yeye hakushirikishwa. Akaanza vita na uungu. Baada ya vita hivyo kupiganwa kwenye Ufunuo 12, huyu bwana alitupwa hapa duniani na watu waliokuwepo duniani waliambiwa wasimsikilize kwa sababu kule mbinguni amefanya makosa. Sasa ndipo alipomdanganya Adamu akaja hapa kwa sura ya nyoka, kwa sababu hawa malaika waliofukuzwa kule mbinguni hawajanyang'anywa uweza waliokuwa nao. Akatuangusha katika sayari yetu. Sasa huyu shetani kimsingi ambaye aliitwa Lucifer, tatizo lake lilikuwa ni nini? Isaya 14 fungu la 12 mpaka 14. Isaya 14 fungu la 12 mpaka 14.
Kitabu cha Isaya 14 fungu la 12, maandiko yanasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangusha mataifa.
Tuone sababu. Anasemaje? Ehe. Unasikia? Unasikia? Alikatwa kabisa. Wewe uliyeangusha mataifa, twende.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitampanda mpaka mbinguni,
Yeye alisema nitapanda mpaka mbinguni,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
nitakiinua kiti changu juu kuliko kiti cha Mwenyezi Mungu,
nami nitaketi juu ya mlima wa makutano,
nitakaa juu ya mlima wa makutano,
katika pande za mwisho za kaskazini.
katika pande zote za mwisho wa kaskazini, nitakwenda juu zaidi ya mawingu.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye juu.
Nataka uiseme hiyo kwa herufi kubwa. Hebu sema, irudie.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye, nitafanana na yeye aliye juu.
Ehe. Asante. Hiyo ndiyo dhambi ya Lucifer. Nitafanana na yeye aliyeniumba. Malaika waliumbwa kama sisi tulivyoumbwa. Lakini huyu malaika, si mnasikia jamani, nabii ameandika kosa la shetani. Kuna watu wanamtetea shetani, hata hapa wapo wanaompenda shetani. Shetani ana wafuasi wengi. Wanasema kwani ana makosa gani? Kosa la shetani akatupa juu ni kiburi cha kutaka kufanana na Mwenyezi Mungu. Hamjaelewa? Ngoja nipunguze sauti, nitoe mfano. Nikitoa mfano mtaelewa. Mimi ni baba na wewe ni mama, ni mzazi. Sisi wote ni wazazi. Biblia inasema sisi wazazi ni wa pili kutoka kwa Mungu. Wa kwanza ni Mungu, tunafuata wazazi, maana tumeshirikishwa katika uumbaji. Si ni kweli jamani? Sasa na Mungu akaweka na amri ya tano inayosema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na nani? Na Bwana Mungu wako. Tunaishi maisha marefu kwa sababu tumewatii na kuwaheshimu wazazi wetu. Sasa malaika waliumbwa na Mungu, halafu huyu Lucifer anataka fanane na Mungu tena awe juu yake. Sasa nakuletea mfano tu rahisi.
Rahisi tu uelewe kosa la shetani kwamba ni baya sana. Mimi nyumbani na watoto wanne. Wa kwanza anaitwa John, naye sasa ni mzazi, ana watoto watatu. Wa pili anaitwa Simon, anasoma chuo kikuu cha Arusha. Wa pili huyo. Wa tatu anaitwa Baraka, dereva boda boda, ana mtoto mmoja. Haya, wa nne anaitwa Matias Peter Kilulu, yuko form 2. Nimemaliza mimi na wanne tu. Wewe piga hata 15 sawa tu. Alafu mtoto mmoja aje, mimi na mke wangu anaitwa Mama John. Au akipenda watamuita kwa sababu napenda kumhubiria walau siku ya mwisho mmuone. Alafu tuko na Mama John hapo tunakula story. Alafu aje John wetu, huyu John mjeliana wangu mkubwa. Sema mama na baba, nina swali. Na shida sana. Hivi wewe mzee Kilulu na mama Kilulu mlifanya fanyaje ndio mkanizaa? Kuna mwanaume hapa atajibu mtoto wake kwamba mlifanyaje ndio mkazaa? Ndio hiyo dhambi ya shetani kumudai Mungu afanane naye aliyemuumba. Mimi mtoto wangu hawezi kufanana na mimi. John ni mtoto wangu, Simo ni mtoto wangu, Baraka ni mtoto wangu, ni watoto wangu milele. Nimewatengenezaje? Najua mimi na Mama John, wala hawataniuliza na wala hawawezi kulala kwenye kitanda changu. Yaani advantage walio nayo ni kuja kuniosha au kunibeba kunipeleka mochari. Kitanda cha baba ni kitakatifu, kilimzaa yeye. Watu wameelewa sasa. Simu nipungie mkono jamani. Haleluya. Ukiona watu wamenyamaza, wameelewa. Unajua watu shetani wanampamba pamba. Ati wanasema hana hatia. Mtu anasema nitafanana naye. Kuna mtu hapa anaweza kudai kufanana na Mwenyezi Mungu. Mtu wa kiumbe anayeweza kusema nataka iwepo miti ikawepo, nataka wawepo punda wanawepo, nataka wawepo nani tembo wakawepo, nataka iwepo milima ikawepo, nataka wawepo hayawani wakuruka wakatokea. Yaani viumbe vilivyopo ni vya ajabu. Ukienda kule Marekani kule kuna korongo, wengine wana pembe imeota na matawi karibu matawi 7. Si mnaona kwenye TV. Ukienda kule Australia kuna viumbe wa ajabu okono, yani pembe mbili hivi alafu zinafanya matakwa. Yaani yule mnyama anapitaka mahali paka pawe safi, maana akipita tu kwenye miti anajikwaa, hawezi kutoka, anakufa hapo. Nimepita hii mbuga ya Serengeti, kuna wanyama na wadudu wa kila aina, lakini kuna vinyama vingine utafikiri kina majembe ya trekta kimnyama. Hivi vingiri hivi. Hivi umewahi kuona kundi la ngiri? Utasimama na gari utafikiri maplao, utafikiri plao ya kulimia, halafu ukivikimbiza vinaingia kwenye mashimo, vinaingia kwa rivers hivi na majembe. Na hivi Mungu aliviumba vya nini? Ukivikuta 400 500 unashangaa. Lakini kuna nyangumi ametengenezwa na Mungu, anaweza akatokea hapo kwenye ziwa Victoria, wakulima wakaweka hapo mawe na majiko, wakaanza kupika, wanadhani ni jiwe limejitokeza, kumbe ni samaki. Na unaweza ukaja na umambo ukapiga ukafunga mbuzi wako, unafikiri ni kamwamba fulani, ka ardhi fulani, lakini baada ya miezi mitatu nyangumi akisema hapa nimechoka, anafanya tu chui safari, unakuta hakuna kitu hapo, kumbe alikuwa mnyama fulani. Na umambo wako umeenda na hajajua kwamba ana umambo. Hivi huyo Mungu wa viumbe vya namna hiyo unaweza kutaka ufanane naye? Hey, Mtu mmoja mwanasayansi akasema katika dunia yetu hii Milky Way Galaxy kuna zaidi ya masayari mabilioni 100 yasiyoonekana. Nyinyi mkienda shuleni mnasema ziko sayari 9, Pluto, Jupiter, jina nini 9. Yako mengi. Mungu ameumba haya. Manyota haya ametengeneza Mungu. Huyo Mungu unaweza ukasema kwamba ufanane naye. Nani hapa mwanaume aliye na hela anasema ana hela nyingi sana, amrudishie Mungu gharama ya hewa? Kama mimi mwanamke na matiti yangu nina uwezo, akuje Mungu hapa nimlipe tu gharama twake, arudishe gharama ya hewa. Mimi kuna mtoto wangu mjukuu amefariki mwezi wa kwanza, alipata ajali ya pikipiki, tukampeleka ICU, kutoka Simiyu ICU yuko kwenye hewa za oxygen hizi, tukampeleka Bugando wiki mbili akafariki. Gharama tuliyolipa zaidi ya milioni 8 na mtoto akafariki kutumia oxygen. Ukiachwa mwaka mzima sitakuwa trilioni hata 50. Hewa tu, hujalipia maji, hujalipia kukanyaga ardhi. Mungu ni mruzuku, hawezi kudaiwa na kiumbe chochote. Kwa hiyo shetani alipofika hapo akatupwa chini, akasema imetosha, kiburi chako kimetosha, uondoke mahali hapo. Lakini walikuwepo malaika. Malaika wakasema lakini Lucifer anataka kuonewa mno. Wakawepo 1 ya 3 wakamuunga mkono, na 2 ya 3 wakabaki kwa Mungu. Wale 1 ya 3 wakatupwa pamoja na Ibilisi, na wale 2 ya 3 wakabaki mbinguni. Jamani, niwaulize, Mungu na shetani nani ana malaika wengi?
Mungu.
Msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi. Ezekieli 28 fungu la 14 na la 15.
Kitabu cha Ezekieli 28 fungu la 14 maandiko yanasema,
Fungu la 14 inasemaje?
wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikaye,
Shetani alikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta,
nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
aliwekwa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Alikuwa mwimbishaji wa kwaya ya malaika,
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
alikuwa anatembea kwenye mawe ya moto, hakuna shida.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa,
Alikuwa mkamilifu tangu alipoumbwa na Mwenyezi Mungu.
hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Hata uovu ulipoonekana ndani ya moyo wa shetani akatupwa chini. Shetani ametupwa kwenu, ana ghadhabu nyingi, anajua muda wake ni mchache tu. Anajua muda wa shetani ni namna gani jamani? Ni mchache. Shetani hana muda mwingi, na ndiyo maana hapa duniani analeta taabu, analeta shida, kwa sababu anajua maisha yake ni mafupi. Nashangaa watu wanaoishi hapa duniani wanasema ngoja tule raha mwanangu. Wala anakula raha anakufa huko huko. Mwingine anasema ngoja tule raha mwanangu, mambo yanagoma huko huko. Shetani anajua muda wake ni mchache. Hebu soma Ufunuo 12 fungu la 7 mpaka 12, twende haraka.
Kitabu cha Ufunuo 12
Fungu la 7 na kuendelea.
fungu la 7 maandiko yanasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Yanasemaje? Kulikuwa na vita mbinguni. Twende.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Sawa sawa. Ni kweli.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Ehe. Inasemaje? Ndio. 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 Ehe. Ndio.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Ehe. Asante. Asante. Dhambi ya shetani aliyoianzisha kule mbinguni akashuka nayo hapa duniani Tutaishinda kwa damu ya nani?
Ya mwana kondoo.
Nataka hili tuliseme wote. Dhambi tuliyo nayo au dhambi niliyo nayo tutaishinda kwa nini jamani? Kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa damu ya mwana kondoo.
Wala usihangaike. Usihangaike kupambana na dhambi, usihangaike kupambana na ulevi, kwamba nitawezaje kuacha ulevi, nitawezaje kuacha uzinzi, nitawezaje kuacha uchawi, nitawezaje, nitawezaje. Unajiuliza maswali mengi. Nikuambie, kwa damu ya mwana kondoo inawezekana.
Amen. Amen.
Yeye ana uwezo wa kutubadilisha, yeye ana uwezo wa kutufinyanga, yeye ana uwezo wa kututengeneza. Yesu Kristo.
Amina.
Hapa duniani tuna taabu na shida nyingi kwa sababu tunaishi na malaika waovu. Hawa ndio chanzo cha maovu yote yanayobuniwa na sayansi ya dhambi inayotengenezwa siku kwa siku. Dhambi imetupata wote kwa sababu ya uasi wa Adamu na Hawa, na kwa kuwa sisi ni watoto wake, sisi ni wazao wa Adamu na Eva, sisi wote ni wenye dhambi. Nina ushahidi Warumi 5 fungu la 12. Warumi 5 fungu la 12.
Kitabu cha Warumi 5 maandiko yanasema, Warumi 5:12 maandiko yanasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafika watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Inasemaje? Inasemaje? Ehe. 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 Asante. Dhambi imetupata wote kwa sababu Adamu alizaa watoto wale wakaujaza ulimwengu, wakaingia kwenye uovu. Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Wakaingia kwenye Nuhu watu wangapi jamani? Wanane. Hao wakapona, wengine wakakufa wote. Umu mnaona mnajenga umu, kulikuwepo na watu walikufa kwa gharika. Hii tena walikuwa wanene warefu, hawakuwa na maradhi kama sisi. Maana enzi zile hata malaria haikuwepo. Watu walikuwa wanaishi miaka 900, 700, 800 ndio wanazeeka, lakini huku anatenda dhambi. Mungu akasema haifai, akawaondoa, wakapona wanane. Unaona kizazi cha Adamu kinaendelea. Wale wanane tena wakazaa, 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 wakazaa. Leo dunia tena imejaa watu. Ukienda Marekani kuna watu, ukienda Sudani kuna watu, ukienda Tanzania kuna watu, ukienda Uingereza kuna watu, ukienda China kuna watu. Sasa hivi China inaongoza kwa watu, inafuatiwa na India, yanakuja na mabara mengine. Lakini hata Tanzania sasa hivi kuna watu. Si mnaona Mwanza imejaa? Zamani watu wa huku, si mlikuwa mnaenda kupata mahitaji mpaka uende wapi kule mjini Mabatini. Leo mpaka huku ni mji. Nilikuja mwaka 79 hapa Mwanza. Mwanza ilikuwa inaishia Mabatini hapa. Kuja Buzuruga hapa ni mapori na chui wapo na nani hii na koko nyani walikuwepo. 1979. Mimi ndio mara ya kwanza kuja Mwanza. Mshamba aliyeshambazika. Ndio nilikuja mara ya kwanza nikaona gorofa. Bwana nyinyi mmezaliwa na gorofa zipo. Sisi mpaka tulizifuata. Kwa hiyo kifo kilitupata wote kwa sababu Adamu alitenda dhambi na kizazi cha Adamu kinaendelea, ndio sisi. Warumi 3 fungu la 23.
Warumi 3 fungu la 23 maandiko yanasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake,
Nasemaje? Ehe. Ehe. Tunahesabiwa haki bure kwa neema yake,
kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Semeni amina.
Amen.
Sisi hapa kwenye mahubiri tunasoma fungu tunatafasiri, fungu tunatafasiri, hakuna cha kurukaruka. Wote mnahesabiwa haki kwa njia ya Yesu Kristo. Ikiwa kuna mtu ataangamia, mtawa mtakuja eneo la Igoma atachoma moto, ni kwa sababu alichagua.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Oh, neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Mungu ana mpango gani na wanadamu wote? Mungu ana mpango gani na wanadamu wote? Tusome mafungu machache. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 fungu la 7 mpaka la 8.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 fungu la 7, maandiko yanasema, wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo kutoka kwa Mungu,
Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo hutoka kwa Mungu,
na kila apendaye amezaliwa na Mungu,
na kila pendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu.
naye amjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni nani jamani?
Ni pendo.
Mmoja akaimba, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Nataka niwaambie watu wa Mtakuja, upendo uliooneshwa na kanisa la Igoma ni upendo wa Mungu.
Amen.
Simuseme amina jamani.
Amina.
Wakuja huku kumtangaza Yesu. Upendo wa Mungu ndio uliomfanya akatoka mbinguni akaja akafa duniani kwa ajili ya kutukomboa. Yesu ametupenda. Ikiwa wewe utapotea, ulichagua kupotea. Ikiwa wewe utaangamia, ulichagua kuangamia. Ikiwa wewe hautaonekana siku ya kuja kwa Yesu mara ya pili, ulitaka mwenyewe. Na sisi tumekuja kuhubiri, kila mtu aamue mwenyewe. Nilikuwa pale Bukoba Kayanga, kwenye ule uwanja wa Kayanga pale, wale mliofika Karagwe, wilaya ya Karagwe pale Kayanga, 1978 tulikuwa na wakimbizi wengi sana. Nilipoenda pale nikiwa nahubiri, akaja mtu sio wa kawaida. Yeye alipokuja ana magurupu ya watoto, yaani akitokelezea hapa ana watoto wasiopungua 40. Ila akifika kwenye mkutano hapa watoto wanakaa hapo pembeni wanamsubiria. Nikasema huyu ni mtu au ni jini au kuna nini? Wakasema huyo ni mtu. Huyo mtu alipewa adhabu na wananchi kwa sababu alikuwa mwizi wa mbuzi mashuhuri. Alikuwa mwizi wa mbuzi mashuhuri. Baadaye wananchi wakataka wampige wamuue. Baadaye mtu mmoja akasema hapana, tusimuue, tumuwekeni alama ili asiendelee kuiba mbuzi. Hebu niambieni vizuri. Nikakaa. Akasema mhubiri, kaa tukueleze. Akasema huyu mtu alikuwa mashuhuri, alikuwa anaiba mbuzi, anapeleka watu wanaenda wanapika supu. Hii supu zinazopikwa asubuhi. Yeye anaiba Igoma, analeta mbuzi wanapikwa supu, anaiba Kisesa, analeta mbuzi wanapikwa supu. Hawa mbuzi mnaofunga funga humu anaiba, wanapiga supu. Sasa alikamatwa mara nyingi, anaenda anafungwa miezi mingapi, anarudi, anakuja, anaendelea. Mama mmoja alikuwa na mbuzi wake anazaa mapacha. Mama mmoja alikuwa na mbuzi wake anazaa mapacha, anakaa naye pale Kayanga. Yule mbuzi anazaa watoto wawili, anazaa watoto watatu. Mama anamlaza, ana chumba chake, yule mbuzi analala, anamfungia ndani. Sasa yule mwizi wa mbuzi akasema huyu mbuzi nakwenda naye. Sasa siku moja yule mama analima wenzetu kule wanalima ndizi na mihogo. Mama analima matuta ya mihogo, anakatua, mbuzi amemfunga hapo hapo, anakula majani hapo. Mama anakatua, anakatua, mvua imenyesha. Alafu ukikatua, ukimaliza si mpaka ugeuke kurudishia. Alipogeuka kurudishia, hey, yule jamaa akaja akastruggle kama mwanajeshi, akakuro kama mwanajeshi. Alikuwa na liumambo na likisu lirefu, akafika akamkata yule mbuzi kichwa, Halafu kile kichwa akakiweka kwenye umambo, akaweka pale, halafu yule mbuzi akamvuta akaenda naye. Huyu mama anarudishia matuta hivi, akigeuka anaona mbuzi yupo, kumbe ni kichwa cha mbuzi. Akilima hivi, akigeuka hivi, anaona mbuzi yupo, kumbe ni kichwa cha mbuzi. Alipomaliza kulima, anasema nimswage mbuzi wangu twende nyumbani, anakuta kichwa cha mbuzi. Yule mama alilia mithili ya kufiwa na mmeo. Ndipo wananchi wakasema huyu aliyechukua mbuzi atakuwa ni yule mzee Kibaya. Alikuwa anaitwa Kibaya yule mwizi. Atakuwa ni yule Kibaya ameiba mbuzi. Wakamfuatilia, wakamfuatilia, wakamkamata. Walipompiga akasema, mbuzi yule nimemchukua mimi, msiniue. Sasa wakasema tufanyaje? Tontolea alama. Akasema tumweke alama wapi? Mwingine akasema mgongoni, mgongoni hawataona watu. Wapi? Tumwekeni alama kwenye uso. Tumwekeni, washeni moto, tumwandike mwizi wa mbuzi. Sasa limwano likubwa, wanafunzi wa darasa la pili wapo, wa darasa la nne wapo, na wala sita na wala saba, na tuwachekechea tu. Wakawasha limoto, wakaweka emu hapa na hapa emu. Halafu wakamwacha akaenda hospitali, likichwa limevimba hivi. Akaenda akatibiwa huko miezi mitatu hapo Bukoba hospitali, akapona, hakufa. Akarudi sasa akawa na emu hapa. Sasa aliporudi mjini Kayanga hapo akitembea, watoto wakimwona, mwizi wa mbuzi huyo, mwizi wa mbuzi huyo, mwizi wa mbuzi. Anarudi ndani, akitoka anaenda sokoni, akitoka mwizi wa mbuzi huyo, mwizi wa mbuzi. Yaani alikosa raha, akaamua kuishi ndani, amekonda. Sasa kwa sababu tukapeleka mahubiri Kayanga, naona huyo mtu anasindikizwa na watoto, mwizi wa mbuzi huyo, tukimpa kiti pale, wanakaa pale wananyamaza, wanamsubiri. Tukimaliza kuhubiri anaenda nyumbani, mwizi wa mbuzi huyo, mwizi wa mbuzi. Yaani jamaa yule hakuwa, mzee Kibaya hakuwa na raha, alikuwa mtu wa makamu. Tukapiga mahubiri, tukatoa wito, Kibaya akajitoa kumwamini Yesu. Bwana asifiwe. Unajua nilitetemeka, na watoto wamekaa hapo kama 40 wanamsubiri. Akamaliza kuamini akarudi na msafara wake anazomewa mpaka huko alikoenda. Wiki ya kwanza tulikuwa na ubatizo, mzee Kibaya wa kwanza. Tulikuwa na Pastor Mfubusa, wale wa zamani watamfahamu. Ni mchungaji wa zamani enzi za kina Mashigani, ndiye alikuwa mlezi wa kanda ya Tabora mpaka Kagera kule. Ikafika siku ya ubatizo, watu wakajipanga. Pastor Mfubusa akasema awe wa mwisho kwa sababu ana alama hapa, tutajifutaje? Na watoto siku ile wamekuja zaidi ya 200. Watoto wamemsindikiza Kibaya kuja kubatizwa, mwizi wa mbuzi huyo. Tukabatiza wengine wote. Alafu yeye ndio akawa mtu wa mwisho. Akafika pale akaambiwa, sasa nikuiteje? Akasema mimi sijui mtaniiteje. Pastor alipomwangalia na M mbili hapa, akasema M ya kwanza iwe Mungu, M ya kwanza iwe mtu, M ya pili iwe Mungu. Basi pale katikati tutaweka kiunganishi wa. Basi huyu ataitwa mtu wa Mungu.
Amin.
M M, mtu wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Pastor akainua mikono, ndugu, mtu wa Mungu, kwa sababu umemkiri Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, leo nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tubuli. Alipotoka tu watoto, mtu wa Mungu huyu, mtu wa Mungu, akawa mtu wa Mungu mpaka leo. Semeni amina.
Amen.
Nimerudi mara kadhaa, alikuwa mtu wa Mungu. Yesu ana uwezo wa kubadilisha tabia yako. Bwana asifiwe. Jioni ya leo napenda kutoa wito. Ni wangapi wanapenda kuitwa watu wa Mungu katika maisha yao? Wewe kama ni hitaji lako, Na mimi kama ni hitaji langu niitwe mtu wa Mungu. Simama jioni ya leo tuombe. Simama jioni ya leo tuombe. Ni Jumamosi walikuwepo watu 15 walijitoa kubatizwa. Kama wapo wale watu, naomba mnipe maiki nyingine, nadhani hii nataka kumaliza beti. Nyinyi hamuoni. Wale watu kama wapo au wawili watatu, naomba waje. Mungu akubariki. Ngoja niteremke kabisa, maana watu wanataka kushikwa na mhubiri. Mungu akubariki. Hebu semeni amina jamani. Huyu si mzee wa kanisa wa Mtakuja jamani. Tutafute kiwanja, mzee wa kanisa tumepata. Haleluya. Kanisa la Mtakuja tayari. Tunakubatiza Jumamosi. Hamna maswali. No questions. Kuna kuulizwa maswali. Siku hizi hatuulizi maswali. Una wanawake wangapi? Unatembea saa ngapi usiku unarudi nyumbani? Hamna. Yaani ni kubatizwa. Ikiwa yupo mwingine anasema na mimi Jumamosi nataka niungane na mzee mwenzangu hapa, na mimi naomba nibatizwe. Tembea uje. Tembea uje.